It is a very good day ndugu wangu. Hii ni Legends Punchline kwa mara nyingine tena, niko hapa Jiko Janja, Mkuyuni, Mwanza, Tanzania, wauzaji wa majiko ya kisasa, rafu ya umeme na vyombo vingine ambavyo unaweza ukavitumia nyumbani kwa ajili ya kutengeneza msosi na vitu vikakaa fresh. Lakini pia nipo na Kenny Herbal Products, namba zao ziko hapo, unaweza ukawatafuta ndugu zangu kutokea Bukoba, lakini Mwanza wanapatikana kona ya Bwiru. Ni wauzaji wa dawa za asili, halafu wanaelimisha, wanashauri na wanatibu kutumia dawa hizo ambazo kwa pamoja unaweza ukawatafuta kwa namba hizo kama ni mgonjwa wa matatizo sugu yote ambayo unayafahamu wewe. Wanatuma hadi mikoani dawa zao, na leo nipo nao kwenye Legends Punchline Podcast. Leo nilitamani tujifunze kitu kimoja kati ya vingi ambavyo I wish wewe unanitazama hivi sasa uvifahamu. Ni Sir Charles Spencer Chaplin, composer lakini pia mwigizaji, comic actor ambaye kimsingi amefariki mwaka 1977, ilikuwa ni Disemba Christmas, lakini alizaliwa mwaka 1889 Aprili 16. Huyu bwana mwaka 1966 wakati akifanya interview na mwandishi mmoja wa habari, yeye akasema kwamba miongoni mwa vitu vigumu kuviachieve kwenye maisha ni urahisi wa mambo, kwamba simplicity is a very difficult thing to achieve in life. Sasa akimaanisha kwamba mpaka ufikie hatua ya kuona kila kitu unachokifanya ni chepesi kwenye maisha yako, kuna namna unakuwa umejitafuta sana, kuna namna unakuwa umepambana sana, kuna namna unakuwa umestruggle mpaka kufikia hatua hiyo. Sasa kwenye maisha yako ndugu wangu, hata kama kuna issue unaifanya, hakikisha tu unapambana sana ili kuhakikisha kwamba vitu vinakaa fresh. Waangalie watu waliofanikiwa kwenye maisha yako, waangalie watu wa karibu. Na siku hizi vijana wanasema ili ufanikiwe lazima ushikwe na mtu ambaye ameshatoboa tayari. Sasa kama bado unajitafuta, kuna haja ya wewe kuendelea kustruggle, kwa sababu mafanikio sio kitu cha usiku mmoja kitokee, no. Ni mchakato mrefu ambao kwa pamoja umepitia michakato mbalimbali ndipo unakuja kufikia mafanikio. Na mafanikio siku zote kuyapata inahitaji uvumilivu, heshima kwa maana nidhamu, lakini pia na jitihada ambazo wewe binafsi inabidi uziweke hapo. Bwana, ninafahamu kabisa huenda wewe ni msomaji mzuri wa Biblia na ni mwanafunzi mzuri wa Biblia au Qur'ani. Yes, kwa sababu vyote ni vitabu vitakatifu. Unaweza ukawa unamfahamu Yusufu. Yusufu wakati anauzwa na kaka zake wale walikuwa kaka zake 10. Wakati wanamuuza, tunafahamu Yuda ndiye alipropose bei ya Yusufu kuuzwa vipande 30 vya fedha. Akauzwa kwenda Misri. Akiwa Misri kule ndiko ambako mafanikio aliyapatia. Zaidi ya miaka 10 na vitu hivi mwamba anajitafuta. Kapiga kazi kwa Potifa, katiwa gerezani miaka 3, wakati anatoka anapata vyeo vya kutosha. Sasa kuna namna unaweza ukawa unapitia magumu, usikate tamaa ndugu wangu. Yes, usikate tamaa kabisa, kwa sababu wakati wako upo na utatoboa tu. Nimekwambia hivyo kwa sababu kuna namna inabidi tujitie moyo sisi. Wewe na mimi tukijitia moyo, maisha yanakuwa ni mazuri zaidi. Na afahamu kabisa kwamba siku hizi watu wamechoka kusikia vitu vibaya. Yaani yale mambo mabaya mabaya kwenye maisha umeshachoka kabisa. Kwa hiyo kuna namna. Hii ni Legends Podcast ambayo kimsingi unanipata mimi hapo na hints kutoka kwa marejendali tunawafahamu wa kwetu sisi na kutokea nje ya kwetu sisi ambao wako mbali kabisa na upeo wa macho yetu. Na leo nimekujuza jambo ambalo Sir Charles Spencer Chaplin, yes, comic actor ambaye kimsingi alikuwa ni fundi wa kuigiza filamu za kimya kimya mwaka 1966, nimekueleza aliwahi kusema kwamba kitu kizito au kigumu kukiachieve kwenye maisha ni urahisi wa kufanya mambo. Kwa hiyo kuna namna. Usione mimi najitafuta hivi, kuna namna na enjoy sana kujiona kwenye screen kama hivyo. Kuna namna na enjoy wewe ukipata madini kama haya, lakini pia kuna namna na enjoy watu wakifanikiwa, na kuna namna na enjoy nikimpigia pasi mwenzangu akatoboa. Umeona eh? Usisahau kukumbuka nipo Jicho Chanya Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa, vyombo na takataka nyingine za jikoni. Na hapa nipo na jagi langu aisee. Bwana, hili jagi linaitwa Alkaline Water Filter Pitcher. Lita 3.5 inakaa humu ndani. Alafu maji kabisa humu ndani unaweza uka. Kama ni mzembe wa kuchemsha maji, chukua hii kitu kutoka Jiko Janja. Unamimina zako maji kwa mtindo kama huu. Unaniona eh? Alafu maji yanakuwa mazuri kabisa. Yaani hauna haja ya kuchemsha ukiwa na hii kitu kutoka Jiko Janja. Unaishi nayo tu lita 3 unakaa nayo ndani, alafu unapiga maji kiroho safi. Haya maji ni sawa na kwamba yametokea kiwandani, maji masafi kinoma. Eh bwana, kama ni mzembe na unahofia kumaliza kuni kwa kuchemsha maji au mkaa, chukua hii kitu. Haihitaji umeme, Hahitaji mkaa, unaishi nayo vizuri. Lakini pia kama unajihisi ovyo, ndugu wangu, nipo na rafiki zangu Ken Herbal Product. Ken Herbal Product wanatokea Bukoba, lakini Mwanza wapo kona ya Bwiru, wauzaji wa dawa mbalimbali za magonjwa sugu ambao kimsingi namba zao ziko hapo, unaweza ukawatafuta na wanafanya delivery mpaka mikoani. Rafiki zangu mimi hao, Jicho Chanya Company, Ken Herbal Products kutokea Bukoba, rafiki zangu ambao wanaishi nao vizuri na wanifanya nijimudu bwana. Mimi naitwa Marushwa na hapa niko fresh kabisa, niko poa, nikijihisi ovyo na wacheki ndugu zangu wa Ken Herbal wananipatia dawa, lakini pia nikijihisi labda nataka kutoa kitu chapchapu na kuja jiko janja, nanunua jiko la kutachi, jiko la umeme, alafu naishi kama mtu. Asante, usisahau kusubscribe, comment na kushare. Mimi naitwa Marushwa.